Katibu wa Mufti wa Zanzibar Khalid Ali Mfaume amesema wakati umefika busara itumike juu ya suala la mashehe wa Uamsho na kwamba kesi yao itolewe hukumu ili wapate haki yao. Akizungumza katika Ikulu ya Zanzibar mara baada ya kushiriki kikao cha pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi pamoja na viongozi wa dini mbalimbali visiwani hapa, Bwana Mfaume amesema kuwa muda mrefu umepita tangu mashehe wa Uamsho wawekwe ndani magerezani.
Kwa sababu ya nchi yetu kuwa na amani na umoja, basi nadhani hata wale ndugu zetu ambao wako ndani hivi sasa, mashehe ambao wako ndani hivi sasa kwa muda mrefu sasa umeshapita. Sasa ushauri wangu mimi nilichokuwa ninakiona, ikiwa kama wale watu wataonekana kwamba wana hatia, basi muda umefika sasa wa kuweza kuhukumiwa ili wakafahamu na wakajua. Lakini kama itaonekana hawana hatia, ninachokiona mie busara itumike. Busara itumike ili tuendelee kuishi katika nchi yetu hii, kila mmoja afurahie matunda ya amani na matunda ya utulivu na matunda ya mshikamano na matunda ya maelewano.
Mashehe wa Uamsho wako magerezani jijini Dar es Salaam na shauri lao limeanza kusikilizwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Moja ya mabadiliko katika kesi hiyo ni kupungua kwa mashitaka kutoka 25 hadi 11 baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania kuyafuta mashauri 14. Rais Mwinyi alifanya mazungumzo na viongozi mbalimbali wa dini wakiwemo viongozi wa dini ya Kiislamu chini ya Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Al-Kaabi na viongozi wa dini ya Kikristo wakiongozwa na Askofu Dickson Kaganga ambaye ni katibu wa Umoja wa Dini mbalimbali visiwani Zanzibar. Mwinyi aliwaeleza kuwa viongozi wa dini na serikali wanapaswa kuwa kitu kimoja katika kuendeleza na kuimarisha masuala ya kijamii, kiuchumi na maendeleo. Aliongeza kuwa serikali ya awamu ya 8 imedhamiria kuja na ajenda ya uchumi wa buluu kwa kuona kwamba Zanzibar imezungukwa na bahari na rasilimali nyingi huku ikizingatiwa kwamba ardhi iliyopo haitoshi. Naye Askofu Kaganga aliyekuwepo katika kikao hicho ametumia fursa hiyo kumpongeza Rais Mwinyi kwa hatua yake ya kutaka kuimarisha uchumi wa Zanzibar.